Waganga wa tiba asilia hapa nchini wametakiwa kujisajili kwenye Baraza la Tiba Asilia na Tiba Mbadala ili kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria na kuepuka matapeli. Rajab Chwaya aarifu zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya tiba asilia mkoa wa Dar es Salaam, Juma Luongo, kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa shirikisho hilo wilayani Ilala uliofanyika kwenye ukumbi wa Anatoglo. Amesisitiza kwamba waganga wa tiba asilia wanapaswa kuwa waaminifu na waadilifu kwa wateja, ikiwa ni pamoja na kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa.
Lakini kitu cha kwanza, mganga yoyote usikae bila kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Ni hatari, hauna ulinzi, hauna kizuizi cha kuingia jela. Tuwe waaminifu kwa wateja zetu. Mteja akifika, zungumza naye vizuri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu sisi alitusifu kwamba ninyi kwanza, anapokuja mteja mnamshangilia, mko kabisa na kumpigia makofi, mteja amekuja, mnampa na chai. Lakini sisi huku hatufanyi hivyo. Umekuja ndio, niambie, nauma kichwa, naandika tayari, kapime malaria. Lakini ninyi mnamshangilia mgonjwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la tiba asilia wilaya Ilala, Rajab Khamis, amesisitiza haja ya wasiosajiliwa kuwa waganga wa tiba asilia, ambapo fani hiyo imekuwa tofauti na mfumo uliopo sasa, na kuwataja kuwa wengi wamekuwa matapeli kwa kutoa tiba hizo.
Yule ambaye anataka fomu apelekwe kwa waganga hata 10. Maana mti huu unaujua, na ujua unaitwaje? Mti huu unaujua na ujua unaitwaje? Siuelewa, ili kuondoa waganga ambao matapeli. Maana kuna mtu mwingine anakuja, bwana nipe mavi mavi, nipe mkunde kunde, nipe nini, anachanganya na, lakini akitaka mjafari, ukimpa mti msofe, anajua ni mjafari. Sasa tunataka wale ambao wanawasaili waganga wawe ni waganga wa tiba asilia.
Tayari viongozi wapo waweka hazina. Tunataka sasa kufungua akaunti, tunataka kuweka taratibu za ujumla kwenye swala zima la utawala, tuwe na ofisi, akaunti, tuweze kuwa na vikao ambavyo vinajitosheleza, kupata wafadhili wa kuweza kutufadhili, ni namna gani sisi wenyewe tutaweza kujifadhili au kujiendeshea shughuli zetu bila kuwa na matatizo yoyote.
Tasnia ya tiba asilia hapa nchini imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika kutoa matibabu ya magonjwa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufanya utafiti wa magonjwa hayo. Rajab Chwaya, Channel 10.